Hadithi ya Daudi na Bathsheba, mapenzi, dhambi na majuto. Wakati wa joto kali, msimu ambao wafalme walikuwa wakitoka vitani, Daudi mfalme wa Israeli alibaki Yerusalemu. Siku moja jioni, baada ya kupumzika mchana kutwa, Daudi aliamka na kupanda juu ya dari ya jumba lake. Akiwa hapo juu, akatazama chini, na macho yake yakamkuta mwanamke mzuri sana akioga. Alikuwa mrembo kupita maelezo. Daudi hakuweza kuondoa macho yake. Akatuma mtu ampelekee taarifa akitaka kujua huyu ni nani. Majibu yakaja, ni Bathsheba binti wa Eliamu, mke wa Uria Mhiti. Lakini jibu hilo halikumzuia Daudi. Akatuma wajumbe, wakamleta, wakaingia chumbani, wakalala pamoja. Baada ya hapo, Bathsheba alirudi nyumbani kwake. Lakini baada ya muda mfupi alimtumia ujumbe Daudi, nimebeba mimba. Daudi akajua sasa mambo yameharibika. Akaanza kutafuta njia ya kuficha kosa lake. Akamwita Uria, mume wa Bathsheba, kutoka vitani. Akamkaribisha, akamwambia arudi nyumbani akae na mke wake. Lakini Uria hakuwa kama Daudi alivyotegemea. Alikataa kurudi nyumbani kwake. Badala yake alilala mlangoni mwa ikulu pamoja na walinzi wa kifalme. Alisema, askari wenzangu wapo vitani. Sanduku la agano lipo hemani. Siwezi kula raha na mke wangu. Daudi akajaribu tena. Safari hii akamlewesha. Lakini bado Uria hakurudi nyumbani kwake. Ndipo Daudi akafanya jambo la kutisha. Akaandika barua kwa jemadari wake Yoabu. Ndani ya barua hiyo aliandika, himuweke Uria mstari wa mbele vitani, mahali pa hatari, kisha mjitoe nyuma ili auawe. Barua ile alimpa Uria mwenyewe akaifikishe vitani. Na ndivyo ilivyofanyika. Uria aliuawa kwenye vita. Daudi aliposikia Uria amekufa hakusikitika sana. Baada ya muda mfupi alimtuma mtu akamchukue Bathsheba. Akawa mkewe rasmi na akamzalia mtoto wa kiume. Kwa nje kila kitu kilionekana kimetulia, lakini machoni pa Mungu jambo hili lilikuwa baya sana. Mungu hakufurahishwa. Basi Mungu akamtuma nabii Nathani amwendee Daudi. Nathani hakumwambia moja kwa moja, bali akamweleza hadithi ya mfano. Kuna mtu tajiri aliye na kondoo wengi, Nathani akaanza, na mwingine maskini mwenye mwanakondoo mmoja tu aliyempenda kama mwanawe. Lakini tajiri alipopokea mgeni hakutaka kuchinja kondoo wake. Badala yake akamchukua yule wa maskini na kumwandalia mgeni wake. Daudi aliposikia hiyo hadithi akakasirika sana. Akasema, yule mtu anastahili kifo. Atafidi mara nne kwa alivyofanya kwa ukatili. Ndipo Nathani akamwangalia mfalme usoni. Akamwambia, wewe ndiye yule mtu. Nathani akaendelea, Mungu alikuchagua kuwa mfalme. Alikuokoa kutoka kwa Sauli. Akakupa nyumba wake na heshima yote. Kama hayo hayakutosha, angekupa zaidi. Lakini umefanya dhambi kubwa. Umemuua Uria. Ukamchukua mke wake. Kwa hilo, upanga hautaondoka kwenye nyumba yako. Utateseka, watoto wako watakuletea huzuni. Na mtoto uliyezaliwa naye Bathsheba hatabaki hai. Daudi aliinama, akavunjika moyo. Akakiri, nimetenda dhambi mbele za Mungu. Nathani akamwambia, Mungu amekusamehe. Hautakufa. Lakini utaonja maumivu ya matokeo ya kosa lako. Na kweli tangu hapo maisha ya Daudi hayakuwahi kuwa kama mwanzo. Mtoto wake akafariki. Watoto wake wengine walileta migogoro mikubwa. Mwanawe Absalomu akamwasi, akampindua, na mateso ya familia yakazidi. Lakini ndani ya dhambi hiyo Daudi alijifunza toba ya kweli. Aliandika zaburi zenye majonzi kama ile ya 51, E Mungu, unionee huruma. Unitakase kwa kosa langu. Uniopoe na dhambi yangu. Moyo safi uniumbee. Hii ni hadithi ya mfalme aliyeanguka, lakini pia aliyetubu. Inatufundisha kuwa hata wenye upako wakubwa wanaweza kuteleza, lakini toba ya kweli huleta msamaha. Na ingawa matokeo hayaepukiki, Mungu huponya mioyo iliyovunjika. Daudi alikuwa binadamu, lakini alikuwa mteule wa Mungu na jina lake bado linaishi hadi leo kwa sababu aliwahi kuwa mnyenyekevu, mpenda Mungu na mwepesi wa kutubu. Mwisho wa hadithi, lakini si mwisho wa somo lake.